Bahati aisee. Unajua katika hii kijiji au huku mtaa, yaani mtoto mzuri ambaye mimi namuelewaga. Sema tu yule bwege alikuwa, yaani mtoto ambaye mimi namuelewaga. Sio na haraka. Wanasema mambo mazuri hayataki haraka.
Nipishe bwana wewe.
Usikilize mama, unautesa moyo wangu.
Wewe vipi wewe?
Mimi si haraka. Nimefikiria, nimewaza wewe.
Nipishe huko bwana, hata kuniongelea utumbo wako wewe.
Sikia bwana, nisikilize bwana. Hayo maisha mambo yako. Sawa.
Hivyo wewe ukoje lakini wewe?
Wewe, sikilize basi, sikilize.
Kwenda zako.
Katoto kanazaliwa huku. Happy birthday. Happy birthday. Kamezaliwa leo wako. Happy birthday huko mtaani.
Wewe pumbavu wewe.
Kanazaliwa. Happy birthday. Happy birthday. Kamezaliwa kana ndevu. Happy birthday.
Wewe mtoka hapo. Wewe umeharibu mpango kabisa.
Leo majirani wamelala leo.
Mbavu.
Pata lita.
Huu ni ubugabile au umwinyi? Wewe mtu unamtongoza afa kutia maji kweli namna hii hata sasa si akalete na sabuni tu.
Unatishia mtaani?
Haki ya Mungu.
Eh?
Hapo kaka wewe mimi nilimwambia
Kijijini hapa nasema kuna habari ya kitabu hivi hujasikiaga?
nimesikia.
Umesikia wewe?
Nimesikia afu anasema kizuri. Mimi kaka haki ya Mungu nikikiona.
Alafu wanachodai Wanasema kwamba ukikipata kile kitabu unakuwa tajiri hapa kijiji chote. Mimi nakwambia hivi, mdogo wangu yule mzee hawezi kunisumbua mimi.
Kaka. Nini naye kaka, kwani kuna nini?
Shamba hiyo shamba lote akaingia vile, shamba lote lile. Yaani angalia na mega. Eh? Shamba letu lenyewe.
Wewe
Kwa nini tuone sisi maskini? Kwa nini?
hakuna wewe kaka ukumuelewa yule baba kwanza. Yeye shamba lake lile linaishia kwenye ile vile vikisafu vile vya pale vile. Sisi la kwetu kwenye yale mawe ya kwenda hivi kaka, ukumuelewa vizuri.
Mdogo wangu sasa nikwambie, mzee anatuibia shamba pasipo kujua wewe. Mdogo wangu yani wewe mnakwambia, yani basi tu yani. Shule ukatae kwenda, kila sehemu ukatae, mashamba yale yanaibiwa wewe mbishi.
Basi kaka siaishe, kwani kila siku kama unanilalamikia tu mimi. Kaka twende.
Sio twende. Ona, maipumbavu mwenzio ametupa na nyie kitabu hivi, hayataki kusoma matoto gani mapumbavu mapumbavu. Yaani kama wewe tu.
Yaani kaka mimi
Mdogo wangu, kitabu inakufaa kusoma kabisa hichi. Wewe.
mimi kaka siwezi kusoma, haki ya Mungu tena. Maswala gani haya vitabu tena?
Tumeona kinakufaa kabisa. Ngoja tukiona ndani kuna nini? Ah! Ah! Nisaidie! Nisaidie mdogo wangu! Nisaidie! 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 Njoo, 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 njoo.
Kaka nini kaka?
Hapana, hapana.
Kaka nini?
Mdogo wangu siendi. Acha, acha kabisa.
Ah, kaka unanitania kaka wewe.
Acha.
Kaka umezidisha utani sana.
Hapana, hapana mdogo wangu usiende. Mdogo wangu usiende.
Kaka.
Mdogo wangu usiwe mbishi mdogo wangu. Mdogo wangu kichwa chako hicho. Kiapo unaenda kufa mdogo wangu njoo. Acha ujeuri mdogo wangu. Njoo mdogo wangu. Acha mdogo wangu. Mungu wangu wewe, utakufa bure mdogo wangu acha. Yesu na Maria. Mdogo wangu acha. Niachie! Niachie! Mungu wangu. Niachie wewe. Acha! Acha. Mdogo wangu ulikuwa mbishi sana. Kila unachoambiwa unakuwa mbishi. Umeona sasa? Mdogo wangu. Ijuku, ijuku tena, ijuku. Twende, twende, twende. Nimesahau viatu, viatu.
Sufiani, kile kitabu ulichonipa chenye nguvu za ajabu kimepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Kimepotea.
Ndiyo.
Kimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Skala, na kutuma duniani uende ukalete kitabu.
Sawa mkuu.
Nani umemuonea kweli? Umempiga virungu, ukamnyang'anya hela.
Anatembea amekunja sura kama yupo chooni. Wewe bwana.
Kazi, unajua kazi unafanya vizuri sana mgambo wetu. Lakini kuna mambo mengine unakosea. Lakini haya ya kupambana na wahalifu tunakupongeza sana. Kazi kubwa unaifanya.
Alafu na lile la kukamata watoro wa shule na kuwapeleka shuleni unafanya vizuri sana. Lakini unapokosea sisi mpaka tunasikitika, unawaonea wamama wajane. Yaani kama yule mama Mbilimbi siku ile ukampiga, ukamnyang'anya hela zake, mpaka leo hii sisi kijiji kizima tumechukia na tunaweza tukakuua kwa kazi unayofanya. Sio nzuri hii ya kunyanyasa wajane.
Unajua yule mama hakulipa kodi ya kichwa. Eh? Sasa kama hivyo sinirambe marinda. Tapiga mimi nitapiga. Eh? Ndio maana nikachukua hela, sio kwamba kwa makosa. Mimi niko vizuri. Kamanda.
Wewe ndo maana mgambo. Je, ungekuwa mwanajeshi, si ungetuua wote hapa kijijini? Yaani tu mgambo tunatumia cheo kama ni mtu fulani hivi adimu mkubwa sana yani. Baba. Jungu chenyewe hichi sijui cha ulisi. Nakwambia ukija kuingia, yani mimi ndo nakwambia ukija kuingia kwenye 19 nakwambia sikuachi yani, mimi sikuachi kabisa. Sikuachi kabisa yani sikuachi. Umeona?
Mimi niko makini sana katika kazi yangu. Mimi kweli niko yaani niko kabisa. Kwa hiyo ni mnatakiwa mniamini mimi. Kwa hiyo nyie niamini.
Mimi.
Mmoja bwana Musa.
Mgambo. Mgambo, mgambo.
Acha upumbavu. Wewe acha kututania. Ah, mgambo. Huyu bwana Kome amezoea utani. Hivi kwa kitabu katamuumbisha hivi?
Mgambo, mgambo nakufa, mgambo nakufa, mgambo nakufa.
Acha masiala bwana wewe.
Acha upumbavu wewe.
Mgambo nakufa, mgambo.
Acha upumbavu bwana.
Mgambo!
Achala. Hivi naota? Musa.
Aise mgambo, hii ni serious issue. Huyu ameenda wapi?
Ngoja kwanza. Hivi naota au kwani nilikuwa naye kweli hapa?
Aise, hapa labda tuangalie, angalia huku. Kwa huko. Angalia huku. Wewe unadhani masiala haya? Unaweza ukapotea na wewe, sogea huku sasa wewe. Hapa kwenye mchanga tafuta tafuta hapo.
Mimi kamanda.
Ah, ukamanda upo hapa wewe. Mtu amepotea tunamuona unasema ukamanda. Hakuna ukamanda wala Aise, alikuwa maeneo haya. Sogea kwa huku labda unaweza kumwangalia anaweza.
We kaka, kuna tetesi zozote umesikia kuhusu kitabu?
Kitabu. Sasa hapo kwenye vitabu. Ni kitabu aina gani? Vitabu unajua vitabu vipo vingi.
Hujasikia tetesi zozote? Mimi nitauliza vitabu vya mjini vinanusu nini?
Samahani dadangu, sawa. Utanielewa radhi.
Hapo huyo unanikeraga wewe ubishi wako.
Mimi kwambia kwa mama nani yule, mama nani yule?
Kwa mpenzi ndo kuna kitu kitabu.
Eh wala.
Kwa mpenzi ni ndo kila kitu.
Uko mama labda tujaribu tuya.
Wewe kwa matausi hiyo mimi unipeki tena. Kwanza ni mama mnafiki.
Unajua ukubali usudi anatulia kutu.
Sio wewe.
Unakunywa pombe unaweza kanywa hata lita 2 ulewe, haya mambo gani?
Hapo kule hiyo mama demu wako ndo unakaa mama mpenzi wako unaona unampenda sana. Kwa sababu kila nikwambia nenda kwa mpenzi, ubishe tu.
Wewe tatizo ulaji akosea yule wa.
Utakufa, utakufa wewe. Utaja kwa sumu ufe.
Wewe mtu ana
Wewe ufe. Wako mimi nakupendaga roho yako.
oh. Ile si mitego si nini?
Wewe. Ona. Wewe umenielewa kitu? Ah, umenielewa? Oh, ushaanza pumbavu wako.
Wewe ndugu yangu.
Afu wewe ukotekea vitabu utakuja kufa wewe. Mengine majini hayo wewe.
Twende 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 twende.
Wewe kiache kitabu hicho.
Wewe twende bwana. We haya madude haya mimi unajua mimi zamani nilikuwa msomi sana.
Mengine majini hayo wewe. Wewe hata kama babako alikuwa mchawi lakini iko kitabu shauri lako.
Nilikuwa msomi sana.
Mimi sipo.
Twende.
Kwa sababu kila ninapokuambia naona unadai. Mimi sasa salama leo ukija kuniambia sijui nini nini. Lakini iko chana.
Msichana mwenye sura nzuri, kitu gani kimekufanya usiolewe?
Wewe nani? Wewe nani?
Elimu nayo ya kutosha,
Nani?
hata ng'ambo ukaenda ukarudi.
Wewe hujui kuimba wewe.
Pamparam pam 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 pamparam pam.
Ngoja nikuimbie mwenyewe sawa? Na yuta. Ni tunda langu lenye rangi ya chungwa.
Oya dede. Oya. Au ndio shalewa tayari. Sababu jamaa yani ukimkuta hajalewa bahati nzuri. Bwana. Jamaa hana tabu hapa nipitie. Usingizi mzito. Oya.
Dada, unajua kuna mambo mengi sana yanatokea katika dunia.
Mhm.
Huwezi kujua.
Mhm.
Unajua mara kwanza wakati nasikia story kuhusiana na hichi kitabu, nilikuwa nasikia kama ni story ya kutisha sana. Lakini mimi nilikiokota bila kujua.
Kwa hiyo wala hata uogopi na wala haujaona kama ni ya kutisha. Mm. Yaani jinsi watu walivyokuwa wanakiongelea, mimi nashangaa unaposema hivyo eti.
Unajua kila kitu kina sababu katika dunia. Na binadamu huwa ni wagumu sana kuamini kwamba kuna miujiza inaendelea katika hii dunia. Na mambo mengi sana ya kiimani yaliyoko katika vitabu.
Mhm.
Hata mchungaji na mashehe na watu wote wa mapadri, watu wote ambao wanamcha Mungu ni watu ambao sio rahisi kufanya tu pasipo hivi vitabu katika hii dunia.
Mm.
Na ndio maana hichi kitabu kimenikubali. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hata pombe pia.
Kweli?
Yeah.
Ah. Hey. Yaani huwa sitategemea kusikia hivyo. Kama macho kumbe kakaangu, jambo jema sana. Yaani jema, yaani nilikuwa naomba kila siku.
Kuna mtu ulimkopesha kiasi cha pesa wiki iliyopita. Nadhani kwa sasa yuko njiani anakuja.
Ni kweli.
Yupo njiani anakuja. Na naomba akifika usimpe mkono. Mpe pesa yake na aondoke. Sawa?
Kwa nini simpe mkono?
Mtu mwenyewe huyu anakuja.
Habari yako?
Salama.
Na bahati yako.
Lakini kaka, kwa nini kata nisimpe mkono?
Kuna mwingine anakuja. Kuna mwingine anakuja.
Anakuja?
Kuna mwingine anakuja. Ila huyu hana tatizo lolote na wewe wala na mimi. Ila tatizo analo yeye. Anakuletea zawadi ya mboga. Lakini toka jana hajala. Naomba hiyo mboga anayoileta usipokee.
Sawa.
Dada, asante kwa chakula. Huyo naye huyu anakuja.
Haya kaka.
Mama mpenzi kafanya kazi.
Na alivyolewa.
Sasa hizi. Nimekuletea mboga. Naona jana juzi ushakuletea. Haya. Sawa bwana. Shemeji.
Shemeji.
Unajua toka jana mwenzio. Unajua shemeji mimi toka juzi mimi sijala unajua. Mimi nashukuru Mungu nyie nishashiba nyie. Mimi unajua ile jana mimi wewe ingeniuma sana shemeji. Nashukuru Mungu sio mbaya. Shemeji, yaani toka jana wewe sijala hiyo. Yaani lolote kama sio mbaya shemeji, lakini shemeji nashukuru. Sasa nimeletea kidogo dada yako kamzigo kidogo. Unajua mimi nampendaga huyu. Azizi mzigo.
Mzigo wa nini?
Mbona ni mboga? Hiyo ni uoji dai kidogo nikakuletea.
Si mboga tunayo. Wewe hiyo nenda nayo kwako.
Masiara.
Tunayo kweli?
Ayo. Alhamdulillah. Nashukuru kwa sababu ukata wako mimi ndio heri kwangu. Tafanyaje? Maji nayo ndugu zangu, naona hao nzingua tu. Sheji.
Shemeji.
Ona upo.
Nipo.
Umekuwa mtu mchuzi bizi na kitabu klabuni. Oni shantenga hiyo. Poa kile. Mimi ndugu zangu au kuna ziada?
Haya.
Kuna ziada? Sheji.
Shemeji.
Utakuta kama mpenzi.
Shemeji wasalimie bwana.
Utakuta kama mpenzi sawa? Usipokuja na leo shauri yako. Mimi ndo naondoka kweli.
Peleka vyombo ndani.
Wakulewa huko. Kazi.
Mwenzangu wewe, nashangaa kabisa. Mtu kakaa nacho kitabu hichi.
Na kati watu wengine kwa kishika tu ruwangi. Sasa wewe imekuwaje imekaje nacho hivyo?
Ndio hapo. Yaani cha kitabu jamani. Yaani inawezekana akawa ni mchawi yule hapa kijijini.
Au labda mchawi eti?
Ndio.
Inaweza kuwa.
Yaani wewe unaweza kukaa na kitabu hivi kabisa.
Ndio kwanza amekaa nacho. Yule mchawi.
Yaani sote ni kitabu. Kitabu jamani. Kitabu.
Nimewasikia kila kitu. Nataka uniambie huyo Dede ni nani na yuko wapi?
Anakaa hapo hivi. Hapo hivi. Hapo hivi. Hapo hivi. Anakaa hapo.
Aya, wewe tuwe ubao. Mateso. Rangi yangu eh. Wewe pombe. Hey. Wewe nani? Wewe ni Maria?
Unamjua Dede?
Eh, namfahamu lile. Rafiki yangu kipenzi sana. Tunakuwa naye marudi haya.
Unaweza ukanipeleka kwake?
Eh, ndio. Ila kwangu mimi na shida na kupeka. Napajua vizuri kwake. Kwani wewe ni mkeo?
Basi twende, naomba unipeleke.
Ah, twende. Ila vangu zako. Naona kamwanya nini? Eh.
Twende basi.
Oyo una mwenzio labda na mimi kidogo afadhali na mimi eti. Au shemeji? Oh, mwongo nakunywa wewe.
Mimi situmii.
Eh, nangoja kidogo.
Twende bwana.
Ila imeshakuwa ni nini? Ah. Sasa ni hivi. Fanya siri unipush kidogo tu, siri. Eti. Shemeji. Fanya siri tu mimi.
Twende bwana.
Ah, oh. Kidogo nikalele eti. Eh. Yaani ukelele tumekaribia kufika jondo kwao. Hivi wewe ulimjuaje dede? Unajua mimi, unajua yaani jinsi nakutafakari ulivyokutana na dede najua. Yaani unapesa hii. Tafuta kidogo tu mimi kanitosha eti. Unajua oh.
Inawezekanaje kwa mtu kama wewe ikawa ngumu kwangu mimi kupata?
Sio rahisi kama unavyofikiria. Ujio wako na ufahamu kutoka umeanza safari mpaka umefika hapa. Kitabu chako hiki hapa.
Asante sana mwanangu kwa kukileta kitabu cha ajabu. Nashukuru sana.
Kitabu hakina nguvu tena. Hakina nguvu tena. Hakina nguvu tena.
Hakina nguvu.
Hakina nguvu tena. Hakina nguvu kitabu. Umefanya uzembe mkubwa sana kwa kupoteza nguvu za kitabu. Makata, na kutuma uende duniani ukatafute nguvu za kitabu.
Ndiyo mkuu.
Ningependa kwenda naye. Najua una hasira kwa kupotea nguvu ya zile kitabu. La msingi tumuue mmiliki wa kile kitabu na turudi tumrudishie nguvu yetu.
Lazima tufanye hivyo.
Mmekuwa huyo wabe ndio mmekuwa mnasimamia. Mnajua mna nguvu, mnasimamia. Wewe unasimamia.
Haki ya Mungu. Nilikuwa nimeenda kujisaidia.
Nini?
Sasa kidogo umetoka vijana, yaani mabibi vyuma ya ajabu yaani.
Wewe bangi. Wewe shai. Ale vijana sikia sumu. Chizi. Ah.
Ndugu mwenyekiti, kama ulivyokuwa umeniagiza niitishe mkutano wa dharura, ndivyo nilivyofanya, na wanakijiji ndio kama unavyoona. Karibu karibu ndugu mwenyekiti.
Asante ndugu mjumbe kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na wanakijiji wenzangu. Ndugu zangu, nina ajenda moja, ndio maana nimeita kikao hiki cha dharura. Kikao hichi cha dharura, ajenda yake kubwa ni tatizo la hichi kitabu. Kwa hiyo ninaona niwakaribishe tuzungumze ajenda hii ya kitabu. Sawa ndugu zangu wananchi?
Haina shida.
Haya. Haya, Kome.
Ndio mheshimiwa, hebu ona mpaka laba yangu mimi imetoboka. Hebu ona sababu ya kitabu. Hivi mheshimiwa, wewe mwenzetu umekaa tu unatesa maisha huko, sisi tunapata tabu kijijini huko.
Ndio, karibu.
Ndugu mwenyekiti, yani mimi hapa nimechoka hizi habari za kitabu. Juzi hapa tumevamiwa na jini. Anataka tutoe roho. Jamani. Yaani hizi habari tuzimalize hapa hapa. Mwenyekiti, haiwezekani kabisa sisi tukauawa hapa kijijini.
Wewe jini umekutana naye wapi? Wapi jini umekutana naye?
Na hicho kitabu kama mnacho mkitoe. Mimi naomba tumalize hapa hapa.
Ndio.
Ndio.
Haya, Mpangala karibu.
Nilikuwa nasubiri nipate nafasi hiyo mwenyekiti. Unajua mwenyekiti, vijana wa mtaani wanakuwa wababe sana. Mimi na hasira.
Unaona nini huyu?
Lipo kijana mmoja limenipamia njiani pale, mimi mwenyekiti.
Yaani mwenyekiti ndio umempa ruksa aongee huyu?
Nilikuwa nataka je nikwambie yani. Yaani limenipamia wakati nakuja hapa nimekutana hapo.
Bwana kelele.
Yaani mimi nikimwona mwenyekiti mimi. Yaani
Wanakijiji, mheshimu kikao, naomba mheshimu kikao. Naomba mtulie, heshimuni kikao.
Basi tu tuondoke, kikao gani hichi tunaletewa?
Haya, karibu Mariam.
Asante mwenyekiti. Mimi nitaka kusema kwamba hicho kitabu wanachokiongelea kipo nyumbani kwetu.
Ha? Wewe anacho kakako?
Sasa kweli anacho? Anacho.
Wewe anacho yeye kama nani wewe Mungu?
Wewe. Ndugu mwenyekiti, inatakiwa tufanye mbinu yoyote tukifuata nini hicho kitabu tukajua chama yetu ni nini. Sio tunaelewana jamani? Tumeelewa. Na jambo lingine mwenyekiti, hapa tunacho tulieni mumsikilize.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Akamu, nuzi nilano malinda. Mwenyekiti, kwanza leo ugambo staki.
Tatizo nini?
Nimeacha. Nimejiuzulu mbele za watu.
Kuna nini tatizo?
Jini?
Kama jaribu ujinga tu.
Kijana anaitwa Dede anaishi wapi?
Nyinyi mnaniuliza swali kama kina nani?
Toa jibu, swali la nini?
Habari yako dada? Kuna mtu namuulizia, nimesikia yupo katika hichi kijiji. Anaitwa Dede.
Dede.
Huyu dada nadhani anamfahamu.
Nahisi alivyoniona mikono yangu hakuamua kumtaja. Twende tumfuate.
Sawa.
Yaani kule kule
Serikali uniache nyuma peke yangu bwana. Mimi mwenyewe naogopa bwana.
twende mjumbe, twende mjumbe tukachukua kitabu.
Mimi mwenyewe naogopa.
Haraka sana.
Mwenyekiti wahi bwana.
Wewe mgambo. Mariam, Dede yuko wapi? Tunachotaka sisi ni kitabu, kwa sababu tunapata matatizo makubwa kwa ajili ya kitabu. Tunataka ukitoa kitabu humo ndani, sisi tukirudishe kitabu sehemu husika, kwa sababu kinatuletea matatizo kwenye kijiji chetu hapa.
Mwambie akilete bwana mwenyekiti.
Ni kweli akitoe.
Mwambie akitoe bwana.
Inaumiza sana.
Mimi choka bwana.
Leo hii tunapata matatizo makubwa kwa ajili ya kitabu.
Basi mwenyekiti, ngoja nikuletee basi, ngoja nichukue.
Kesho kitabu, kila siku kitabu.
Kwa amani.
Tumechoka na kitabu, amani hamna kitabu.
Wewe fanya haraka huko.
Mgambo, hebu mwambie
Mgambo.
Baba gharama
mrudishe atoke huko haraka huyo.
Mgambo. Toe bwana huyo.
Fanya haraka.
Mgambo, fanya kazi yako bwana.
Nataka ufanye kazi yako haraka sana.
Mtoe.
Mwenyekiti utoke kabla sijaanza.
Mwambie alete kitabu haraka.
Mtoe bwana huyu. Anatuletea mambo gani bwana?
Lete kitabu haraka sana.
Inaonekana hapa hayupo. Namuona yupo njiani anakuja.
Tumfuate koko. Tumfuate.
Kaka, kuna watu wanakutafuta afu nimeshindwa hata kuwaelewa ni watu wa aina gani. Nahisi kama sio watu wa kawaida, yani
Una wasiwasi na mimi au una wasiwasi na watu wanaonitafuta?
na wasiwasi na watu wanaokutafuta kwa sababu hata jinsi nilivyowaona yani sio kama ni watu wa kawaida. Mikononi walikuwa na alama za ajabu ajabu.
Ukikubali adhabu, usikimbie fimbo. Mimi niliamua kutafutwa na watu wote, kuanzia wa kijiji hiki hadi hao watu umeona wa ajabu. Mimi sina wasiwasi na watu wa hichi kijiji na siwaogopi hao watu wengine uliowaona, kwa sababu muda huu naenda kukutana nao. Nikirudi itakuwa vyema sana katika maisha yako, lakini nisiporudi pia itakuwa vyema sana katika maisha yako, kwa sababu ninapokwenda sipajui.
Kaka, unaenda wapi? Kufanya nini? Na au unaenda kukutana nao? Kaka, mimi sikuelewi eti. Kaka, hebu niambie vizuri.
Kabla ya Mungu kuwepo duniani kulikuwa na neno, na kabla ya neno kuwepo pia kulikuwa na Mungu. Usishangae chochote ambacho nitakifanya katika maisha yangu, ila tuzidi kuombeana, kwa sababu mimi ni mtu mwingine sasa. Kwa naomba uniruhusu niondoke, sitakuwa mbali na wewe.
Kaka, kwa mimi siwezi kukuruhusu unapoenda, maana sijui hata unakoelekea. Kakaangu, kaka, mimi naishi na wewe. Sasa wewe unapoondoka mimi nitabaki na nani kakaangu? Eh? Naomba usiondoke kaka, maana sijui hata usalama wako ukoje.
Nisikilize dada, mimi nisipoondoka katika hichi kijiji, haya matatizo yataendelea kuwepo, na ninapokwenda sio kama naenda kufa.
Lakini mimi sijui unakoenda kakaangu.
Kuwa na amani.
Kaka, nakutakia heri, lakini natamani kukuona tena ukiwa na afya njema.
Umeona mwenyekiti, mimi nakuona wewe kama ndo sababu. Sasa haiwezekani wewe mwenyekiti unashindwa kutetea sisi, eh? Unashindwa kuleta hata mabomu sisi tuwasambaratishe mwenyekiti. Mimi na hichi kijiji na hama, yaani nasaka hapa nakwambia mwenyekiti.
Sikiliza, haya yote, sikiliza kwanza.
Nisikize nini mwenyekiti bwana? Nini?
Haya yote sio kusema mimi nimeyaleta.
Mimi nakwambia mwenyekiti, yani wewe unashindwa kutetea wananchi sisi.
Haya yamekuja kama unaama sawa, sina jinsi.
Ndio ulivyokuwa unataka.
Sikiliza, mimi sio kusema nimeyaleta haya matatizo. Haya matatizo yamekuja tu, hata mimi nashangaa. Kama unaama ni sawa, kwa sababu matatizo yamekuja yenyewe.
Inaonekana wewe ulikuwa upo tayari sisi kitu.
Hata mimi nashangaa, naogopa.
Ah.
Eh? Si umeona?
Wewe mwenyekiti wewe.
Ha. Umeona? Umeona na mengine yameshatokea haya? Angalia yaliyotokea haya. Unajua Kome, hapa sio mahali salama pa kulaumiana. Mimi nachokiona mimi na wewe twende tukakae sehemu ambayo ni salama. Simuona hata sasa tumefukuzwa mpaka huku tumefika tulipofika hapa hatukutegemea kufika. Kwa naomba sana twende. Nilisema sehemu hii si salama, tuondoke Kome.
Ni sawa mwenyekiti. Toba mama.
Nasikia mmenitafuta kwa muda mrefu sana. Nimekuja mwenyewe.
Na hatutakutafuta tena. Wewe ndiye uliyechukua kile kitabu cha ajabu. Kitabu kimepatikana, lakini nguvu za kile kitabu zimepotea. Kwa hiyo naomba unipe nilichokifuata. Si kingine, ni nguvu za hicho kitabu. Ninahitaji nguvu za hicho kitabu. Ninahitaji nguvu za kitabu. Nipe!
Mungu alitenganisha ardhi na mbingu, jua na mwezi. Sidhani kama anaweza kutenganisha kila alichokipanga. Ni kweli nilikuwa na kitabu, lakini kwa sasa sina hicho kitabu.
Inawezekanaje? Inawezekanaje? Sisi ni viumbe wenye nguvu kuliko ninyi binadamu.
Kama ni kweli ninyi mna nguvu kuliko sisi binadamu, kwa nini mlipotoka kule mara ya kwanza tu msingekuja kwangu moja kwa moja na mlianza kutesa watu, kuua watu na kuhangaika kunitafuta? Mimi sio kama mnavyonifikiria, na kile kitabu hakikuja kwangu kwa bahati mbaya, ilishapangwa. Naomba nionane na mtu aliyotuma kitabu, ndio nimpe nguvu za kile kitabu.
Ina maana wewe ndio mteule?
Kitabu. Kitabu. Haijawahi kutokea mtu kufika katika ufalme wa Sufiani na kuondoka akiwa hai.
Na itakuwa mara ya kwanza binadamu wa kawaida kuingia katika ufalme wa Sufiani na kuondoka akiwa hai.
Mbona unajiamini kiasi hicho?
Sio sasa. Nilijiamini toka siku ya kwanza nashika kitabu, na mambo mengi sana yametokea katika kile kitabu. Ulimtuma Skala afuate kile kitabu, nilimkabidhi, lakini sikujua kama nguvu ndizo zilizokuwa natafuta za kitabu. Mimi ndiye mwenye nguvu za kile kitabu.
Ina maana wewe ndiye mteule?
Ndio.
Kama kweli wewe ndiye mteule, Uliza maswali haya mawili tu, na ukinijibu maswali haya mawili tajua kweli wewe ni mteule. Swali la kwanza, naomba uniambie ni kitu gani nafikiria katika kichwa changu?
Kitu ambacho nafikiria katika kichwa chako ni kwamba kama mimi ndiye mteule, je, wewe utakaa katika nafasi gani?
Swali la pili, ni nini kitatokea katika utawala wangu?
Mlijitawala wenyewe na kuwa na nguvu ya kuwaingia watu, kuwatesa watu, kuwanyanyasa bila kujua hata nguvu zenu pia zinatoka wapi. Kuniuliza swali ambalo linahitaji kujua ufalme wako wa mbele ni kutaka kujua kama nguvu za kitabu ndio ufalme wako, na kama mimi ndiye na nguvu za kitabu, ina maana mimi ndiye mfalme wako.